Pikipiki kama tano hivi, nne zilikuwa na abiria wawili wawili nyuma, zikawa zimetangulia. Hii ndio ilikuwa na abiria mmoja. Kwa mwendo waliokuwa nao kweli ulikuwa sio wa kawaida. Na navyozungumza hivi, hizi pikipiki nne bado hawana taarifa kwamba mwenzake amepata ajali nyuma au vipi. Maana tulivyoiona mwendo wake walikuwa ni mwendo wa kasi.
Pikipiki baada kuwa yuko juu yuko inaburuzwa sasa, imeshapigwa inarudi nyuma, ndio kaja pikipiki kaja kwenye gari hii hapa ambayo imetoka Tunduma, imetoka Vwawa inaenda Tunduma. Hapo makosa ni ya pikipiki na gari ambayo imetoka Tunduma. Makosa ni ya pikipiki kwa sababu yeye ameovertake sehemu ambayo ilikuwa sio, na ameshindwa kuimudu pikipiki na mwendo alikuwa nao alishindwa kuimudu.
Wilaya ya Mbozi, mkoa huu wa Songwe. Pikipiki namba MC 978 BTG Samuel G ikiendeshwa na dereva ambaye sasa hivi ni marehemu na bado hajatambuliwa, ili overtake ice moja yenye namba T 388 DLT, akawa amehama site na kuingia site nyingine ambako kulikuwa na ice nyingine namba T 922 ARZ ambayo ilikuwa imetoka Tunduma inakuja maeneo ya Vwawa. Alipoingia upande huo akawa ameigonga hiyo ice. Baada ya kuigonga hiyo ice akapaa juu akadondoka, ile pikipiki ikaja kuingia chini ya ile ice nyingine ambayo ilikuwa inaelekea Vwawa. Dereva amefariki pale pale, na katika ile ice nyingine ambayo aligonga ubavuni wamepatikana majeruhi watatu.